Rais, nitoe shukrani kwa upande wa kilimo. Mwaka jana kila mtu anajua, Rungwe wanajua kulikuwa na shida kubwa sana ya parachichi. Tumeuza parachichi zetu kwenye viroba kupeleka maeneo mbalimbali kwa bei ya chini. Tunaomba mama, kwa taratibu ulizoanza kuzichukua kwamba umeanzisha COPRA isimamie uuzaji wa parachichi na kilimo cha parachichi. Tunaomba mwaka huu tusaidie tupate soko la uhakika. Mwaka jana tulikuwa na tatizo la soko, utusaidie tupate soko la uhakika mwaka huu. Wananchi hao wanategemea kilimo, wanategemea parachichi katika uchumi wao. Lakini la pili, Mheshimiwa mgombea mwenzangu, mdogo wangu amesema hapa swala la chai. Swala la chai, kiwanda kimefungwa hapa kwetu. Wananchi ambao ni wakulima wadogo wadogo huko zaidi ya 15,000 wanakidai kile kiwanda bilioni 1.18, hawajalipa kwa miezi mitatu. Tunaomba serikali iingilie kati, hiki kiwanda kiwe cha wananchi, lakini pia walipe watu madeni yao. Bilioni 1 kwa miezi 4 hawajalipwa, lakini kwa kila mwezi walikuwa wanapata zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kipindi ambacho ni cha chini, lakini kwenye msimu wa msimu walikuwa wanapata zaidi ya bilioni 1. Tumepoteza pesa nyingi, tunaomba mama uingilie kati katika swala hili. Lakini kuna shamba lingine la Mohamed Enterprises. Mohamed Enterprises pale ana shamba ambalo liko ni mapori, wananchi waliajiriwa pale, lakini sasa hivi halifanyi kazi, ni mapori. Tunaomba mama usikie kilio chetu, wananchi ya kata ya Masukuru, wananchi ya kata ya Irima, wananchi wa kata ya Kisondela na wananchi wengine wengi ambao walikuwa wanaajiriwa pale sasa hivi hawana kazi. Tunaomba lile shamba, mgombea urais liweze kuchukuliwa, wananchi waweze kupata ajira katika maeneo yale. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea wa urais, hayo ndio yalikuwa watu wa Rungwe.
Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohamed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo, pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohamed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa.
Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara, bei inapanda na kushuka, na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka, na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi, na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe, vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei.
Tunaomba sana sana kuhusu chai, tunaomba sana sana kuhusu parachichi, muweze kutusaidia kwa sababu wananchi wanategemea kilimo, wao ndio nguzo yao. Naomba niwaombee kura Mheshimiwa Rais wetu. Naomba nimgombee kura Mheshimiwa mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mimi pia mbunge wenu Mwantona, naomba kura zenu. Lakini naomba pia kura kwa madiwani wangu wa Chama cha Mapinduzi wote 42 wako pale. Naomba muwape kura za ndio ili kazi iweze kuendelea. Mama anasema kazi nao tutasonga wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki, asanteni sana.